Yes, Speaker. Waziri.
Yes, sir.
How you doing? Good, sir. Jambo. Sema. How are you?
So, karibu sana bunge. Nashukuru sana last time nilitembelea na waziri akaniambia ameshiriki, nashukuru.
Yes.
So tulikuwa tunafanya mambo ya introduction ya 100,000 leo how to infrastructure. Tulikuwa na proposal at least
Yes.
I designed for moving the
You can carry this.
Thank you, sir.
It is good, isn't it?
Yeah.
Hii itanunuliwa na waziri.
Za kawaida.
Chakula.
Yeah.
Hizi zinachukua muda gani kwenda sokoni?
2.5 months. Yes, sana iko ready kuuza. Yeah.
Kwa ponds. So sasa unafanya ponds ama unafanya fingerlings unauza?
Tunatumia kama same thing kuchukua nyanya.
It's a local greenhouse hii ya miti hii ya kienyeji.
Ya kienyeji.
Yeah.
Na mkipata ya gava?
Lakini Hiyo tunataka hiyo digital sasa. Hii ni product ya mwisho. Ya kwanza zilikuwa choice this Yeah.
This size, eh?
Na tunazimarket huku locally Muthaiga na City Market. Na pia outside the greenhouse tunafanya onion farming. Yeah.
Mko ngapi?
Tuko 12.
Kwa hiyo group. Ukipata loan mtalipa?
Loan tutalipa, lazima tutalipa.
Kosa kulipa, unajua shida ni wale mmefungia. Asante, well done. Yeah, good.
Mimi nashukuru sana viongozi wote walio hapa. Shukrani za kipekee kwa wizara hii kwa kazi ya busara ambayo wamefanya mpaka kiwango ya kufika tuko hapa siku ya leo kuweza kusambaza pesa. Pesa hii ukichukua, tafadhali usikose kulipa ukifikiria ati ni pesa ya umma. Umepitia kwa benki, imepitia kwa kitambulisho yako. Usipoweza kulipa, jina lako na kitambulisho litapelekwa kwa Credit Reference Bureau na kwa mabenki zote katika dunia yetu ya Kenya. Hautaweza kusaidiwa na benki mahala popote. So it is not money for free to go and marry a second wife. It is not money to go and think how you can become a drunkard for a week. It is money to do business and nothing else, money to do business. Mradi huu sio mradi wa mchezo jameni. Na nashukuru Bwana Spika yuko hapa, kiongozi walio wengi ako hapa. Sisi katika Kiambu kazi ya kwanza kufanya tuliangalia marupurupu ya serikali inatoka wapi. Tukajua nyingi inatoka kwa parking, maneno ya manyumba na kwingine, na tukajua pia former local authorities, municipal, zilikuwa zinalokota pesa mingi, lakini ilikuwa haifiki kwa mfuko wa serikali. Ndipo tukaanza maneno ya digitization, na pesa saa hii ukienda hata sokoni, mama mboga shilingi yake 20 analipa na kompyuta. Kwa sababu ya kufanya hivyo ili tuweze kuzuia wizi wa rasilimali ya serikali. Na kuanzia Disemba mpaka sasa tumeongeza namna tunachukua pesa ya serikali kwa asilimia 100, 100%. Kwa hivyo bila shaka mwaka huu ambao umeanza siku ya leo, mwaka wa kiserikali, tutaweza kurokota bilioni 4, na hiyo pesa yote ningeomba assembly 500 million mwaka huu iwekwe katika Biashara Fund ili tuweze kupeana pesa ya biashara. Na nataka niambie hawa watu wa Synops, sijui wanajiita kitu gani, watu wanafanya sijui kujulisha watu ni nani more important ama ni nani anapendwa zaidi ya mwingine. Sasa naona juzi wameandika Kabogo Tales. Wewe sema Kabogo Tales in popularity, lakini sema Kabogo leads in development.
Na mimi sina haja na kupendwa saa hii, niko na haja na Wakenya, watu wa Kiambu waweze kufaidika kwa maendeleo ambayo serikali yetu inafanya. Mambo ya siasa tutakuja kufanya siasa, mimi ni mwana siasa, lakini kwa sasa mimi ni gavana wa Kiambu.
Kabura. Well done. Maraheo ta society. You are giving the society. Well done. Victory Power. Money is You pay, you get more. You pay, you get more.
Elado Football Club, Limuru Sub-County Simba Football Club,
Wapi mpira? Chairman, habari yako? Bado unacheza mpira? Mimi nitacheza sasa this time.
Limuru FC.
Ela down, msikomboe watu, mkae tu hivyo hivyo.
Tunawajua.
Limuru?
Limuru FC,
Limuru?
Kabete Barcelona.
Well done. Barcelona. Barcelona wapi? Wewe unacheza? Namba ngapi? Mimi nacheza 7 pale mwisho.
Haya, kwa walimu wa cricket.
Ni ndo no nginya umenye mũtino ũguo. Rĩrĩa waikia ũguo. Ona we ũgerie kũhũra. Shika, angalia kamera. Haraka haraka. Kenya haina haraka bwana. Pole pole.
Sawa sawa gavana.